Ala, ama namna gani? Kwani ilisemekana ghorofa 10 iko Nairobi peke yake? Si hata Emali inaweza kuwa city? Ama mnasemaje watu wa hapa? Tumekubaliana? Ndio mimi nimekuja kwenu. Na sikizeni. Nataka mnisikize kwa vizuri. Mnanielewa? Unajua hii Makueni na Ukambani watu wamezoesha mambo ya upinzani. Mimi nimekuja kuambia kwa vyovyote, mbele na nyuma, kulia na kushoto, juu na chini, Ukambani haiwezi kuwa upinzani tena. Ndio mimi nimewakujia. Nimekuja kwenu. Ama namna gani? Ama nyinyi mnataka kuendelea kukaa kwa upinzani? Hapana, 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 hiyo nimekataa. Ama namna gani my friends? Tunaelewana? Mimi nataka tupangane na nyinyi ndio tutengeneze serikali ya Wakenya wote. Tayari tuko na serikali ya broad based ya mapana na marefu ya kujumuisha Wakenya wote. Na hiyo Wakenya wote ni pamoja na watu wa Emali, ni pamoja na watu wa Makueni. Ama mnasemaje? Tunaelewana jamani? Tuko pamoja? Mnasema tuendelee na kazi ama mnasema tufanye namna gani? Tuendelee. Na mimi nimesema nitafanya kazi na hawa viongozi wote. Ni mnanielewa? Hawa viongozi wote ni timu moja ya maendeleo. Pengine tule shauri yako. Lakini kila mtu ako na haja na maendeleo. Mimi niko tayari kufanya kazi na yeye. Kwa sababu tukifanya maendeleo ndio ile kazi tumepatiwa na wananchi. MCA, mbunge hivyo, governor hivyo, mama county hivyo. Kuna mtu amechaguliwa hapo kwa sababu ya sura mzuri? Bas, mambo ni hiyo. Ni mashindano ya sura mzuri inajulikana mahali inafanyika. Ama namna gani? Hii ni mashindano ya kazi. Ama namna gani watu? Kwa sababu bado tuko na kazi mingi. Lakini nyinyi ni watu wazuri sana. Mimi nikiwapima, nyinyi ni watu wa kwenda mbinguni. Vile nimewapima, nyinyi ni watu wazuri. Sawa sawa. Lakini tushirikiane, tufanye kazi kwa pamoja, mjue tunawapenda sana. Na mimi kwa kiongozi wa taifa hii, mimi nimesema Wakenya wote, hakuna sehemu ya Kenya, hakuna jamii ya Kenya ambayo itabaguliwa na serikali ya Kenya. Tunataka tufanye kazi kwa pamoja, si namna hiyo? Kwa sababu ni mapenzi ya Mungu tufanye kazi kwa pamoja. Ama namna gani watu wa Ndunduni? Si ndio? Na huyu squirrel, huyu ako wapi? Huyu amepotea? Huyu Ndunduni huyu. Haya. Sasa hapa niko na naibu wa rais anaitwa Profesa Kithure Kindiki. Hapa niko na gavana wetu Mheshimiwa Junior Mutula Kilonzo. Hapa niko na mwenye boma sasa hapa. Huyu muungwana anaitwa Mutuse, na huyu Mutua waziri wangu wa mambo ya leba, na huyu anaitwa Fabian ni mbunge wa kutoka Kangundo, na huyu ni MCA wenu. Sawa. Na huyu ni MCA wa Nguu Masumba, na huyu anaitwa Kawaya, mbunge wa kutoka kule Mwala, na huyu anaitwa Nzambia, mbunge wetu wa Kilome. Sawa sawa. Na huyu ni waziri wangu wa mambo ya barabara, ndiye atapanga hii mambo ya barabara. Na huyu ndio mbunge wetu wa Masinga. Sawa sawa. Na huyu ni waziri wetu wa tourism. Ni mrembo kutoka huku kwenu. Sawa sawa. Na sisi wote, na huyu anaitwa Terry Mbaika, ni PS wangu wa mambo ya transport. Na hawa wadosi, na huyu ni Caleb, huyu ni Caleb mbunge wetu wa kutoka Machakos Town. Mnajua Masaku? Masaku. Huyu ndio mbunge wa Masaku. Bas, na huyu Senator Mutinda anatoka huku na kwenu. Na sisi, na huyu ni PS wangu wa livestock anaitwa Jonathan Mueke. Na sisi wote.
Wote ni timu moja. Mimi nasema.